Hivyo basi kijana ambaye labda ananitazama, najua kwamba hili hata wewe Peter Mokaya labda huko unalijua. Mimi mashabiki wengi nimewapata, nimefanya vituo vingi, lakini mashabiki wengi nimeweza kuwapata kupitia mtandao wa Facebook, kupitia Radio Maisha na kupitia KBC Radio Taifa. Kumbuka nilikuwa mimi commentator wa World Cup mwaka jana kule KBC Radio Taifa. Hivyo pale na EPL ya Radio Maisha ndio iliweza kunipa ufuasi mkubwa sana. Hadi wakati huo kwenye mtandao wa Facebook tumeweza kufika wafuasi 38,000. Naomba kwamba muendelee kufollow kwenye mtandao wa Facebook, TikTok, Kefa Bosire Nengo na Nengo Live kwenye YouTube. Hivyo basi kijana ambaye unanifuatilia na kuambia kwamba kama ni mwanahabari chipukizi, tafadhali hata kando na wanahabari usije ukachagua kazi, kwa sababu kama hii kazi yetu ya wanahabari hii, mimi siku zote huisema kama msitu. Kwa sababu unaweza ukarushwa kwa gazeti, unaweza ukarushwa kwa masuala ya radio, unaweza ukarushwa kwa masuala ya kupiga picha, unaweza ukarushwa kwa masuala ya uandishi tu kijumla, na masuala ya kuwa news anchor kwenye runinga, wale ambao unawatazama wakikusomea taarifa. Hivyo vitu ni vingi. Wakati ambapo wewe unasema kwamba mimi nataka niwe kama Kefa wa kutangaza mpira, nataka nije nikawa kama Peter Mokaya kwa MC ma event ufawidhi ule, naomba niwe mwanahabari kwenye runinga, niwe reporter. Hivi vitu kama hiyo nafasi haijaweza kutokea, lakini kuna nafasi ambayo imeweza kutokea. Hata kama umepata nafasi ya kwenda kufanya usafi kwenye kituo ama kwenye kampuni fulani ya utangazaji, pale ingisha tu kichwa, wewe ingia kwanza, kisha pale sasa fanya shughuli zako, ukifanya kile ambacho unakimezea mate siku zote. Hivyo basi na kwamba usije ukakataa nafasi yoyote ile ya ajira. Tujitume siku zote na kumwaminia Mola, na wewe pia jiaminie wewe mwenyewe.